Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Na kama unavyojua hili ni dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa. Sasa hivi timu mbalimbali zinasajili wachezaji kwa ajili ya kuongeza nguvu, kuweza kuisaidia timu yao kuweza kufika kule katika malengo yao. Mfano Simba Sports wao bwana wanataka kuweza kufika nusu fainali ama fainali kabisa, ikiwezekana basi warudi na kombe hapa Tanzania. Sasa Simba Sports imetangaza bwana kukamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Senegal. Huyu si mwingine ni Babacar Sarr kwa mkataba wa miaka miwili akitokea US Monastir ya Tunisia, ambapo usajili wake bwana unamfanya kuwa mchezaji wa pili kusajiliwa ndani ya Simba Sports wakati huu wa dirisha dogo baada ya Saleh Karabaka, ambaye Saleh Karabaka bwana ni yule aliyesajiliwa kutoka KVZ kama sijakosea ya hapo Zanzibar. Sasa Msenegali huyu bwana Babacar Sarr yeye anakuwa mchezaji wa pili kusainiwa katika dirisha dogo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Huyu bwana ni wanasema ni mtu na nusu, yani ana uwezo kwenda mbele, ana uwezo kurudi nyuma, ana uwezo wa kuweza kuchangua, yani kuharibu mipango ya timu pinzani, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafika moja kwa moja hadi kwa mchezaji mwenzie ama mchezaji mwenzie ambaye anataka kumpasia pasi. Sasa yeye ana uwezo huo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba anapiga pasi inayokwenda moja kwa moja. Ukiachana na hivyo bwana, Msenegali huyo Babacar Sarr yeye pia ni mtu ambaye anaweza kucheza sehemu tofauti tofauti. Anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, anaweza kucheza kama mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kushoto na kulia. Kwa hiyo Simba design kama imeweza kupata mtu na nusu, mtu ambaye ana uwezo kucheza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mtu kama huyu ni mtu wa faida zaidi, na huyu akisaidiana na Fabrice Ngoma pale kati, basi timu lazima iweze kufanya mabalaa zaidi na zaidi. Kwa hiyo huyu ni wa pili, ukiachana na Karabaka ambaye yeye alisajiliwa na kuweza kutangazwa huko pale pale Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Huyu ameweza kuja kufanya usajili mwingine ambaye ni mchezaji kutoka huko Senegal. Hii ni kamera mwandishi, tukaona tuweze kufikishia taarifa hiyo na kuweza kukupa baadhi ya vitu vichache kumhusu huyo Babacar Sarr ambaye yeye bwana ametoka katika US Monastir ya huko nchini Tunisia. Ameshuka ndani ya Msimbazi, ameshuka kuweza kunolewa na kocha Abdelhak Benchikha ambaye yeye ndo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Sasa kwa taarifa kede kede nyingi kama hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.